Gilly Bonny Online TV.
Frank Lucas Ruhasha,
Na cheo.
katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa.
Mikutano ya hadhara imefunguliwa NCCR, naona mko kimya.
Ni kweli kimsingi baada ya mikutano kufunguliwa, chama cha NCCR kama ilivyo kawaida ya vyama makini duniani huwa haviendi na upepo. Tuliamua kama chama tuwe na muda kwanza wa kufanya tathmini ya kina kwanza ya hali ya chama chetu, lakini eneo la pili ajenda za kwenda nazo kwenye mikutano. Kwa sababu kama mnafahamu ndugu waandishi wa habari, siasa za vyama vingi kwenye taifa letu ilishakuwa na zaidi ya miaka 30 sasa. Tumeshamaliza miaka 30 ya awali. Kwa hiyo tunapofunguliwa mikutano kwenda miaka 30 ya awamu ya pili, ni lazima tuje na siasa za tofauti. Sio zile siasa za kushutumu peke yake. Ni lazima tuje na siasa ambazo zinakwenda kugusa maisha ya watu, zikija na njia mbadala ya kutatua matatizo ya watu. Kwa kupata njia mbadala sio swala la kuja jumla jumla. Umeona hata vyama vilivyoenda kwenye mikutano sasa hivi, ni wazi ajenda hawana. Ukiwasikiliza vizuri kwa utulivu, ajenda hawana. Ni kwa sababu waliposikia mikutano imeruhusiwa na wao wakaenda kwenye mikutano bila tathmini ya kina. Kwa hiyo sisi NCCR tumeona tusikurupuke katika hilo. Tukae tutathmini ajenda kiutafiti. Na tumekwisha fanya hilo jambo. Tathmini ya ndani sasa kuangalia hali ya chama ili kwenda sasa kwenye mikutano ya hadhara inaendelea kwa sasa. Na kama mtakuwa mmefuatia vyombo vya habari, jana amesikia makamu mwenyekiti akiwa Manyara akifanya kikao pamoja na viongozi wengine wa Manyara kuandaa kwa ajili ya mikutano ambayo inakuja na kuwapa ufahamu wa pamoja kuhusiana na ajenda za chama ambazo nataka kwenda nazo kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko kimya kwa sababu za maandalizi na sio sababu zingine zozote. Na sasa hivi tuko tayari, muda wowote tunaanza mikutano, na tarehe 2, labda kwa kuwafahamisha tu, katibu mkuu wa chama Martha Chiomba atakuwa na mikutano Kigoma. Tutaanzia Nguruka ambapo ni sehemu ya base zetu, atapita maeneo mengine kisha atapanda Mwanza na kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa tuko kimya kwa sababu ya maandalizi. Nafikiri hata nyie waandishi ni mashahidi. Siasa za Tanzania kwa muda mrefu sana zimekuwa ni siasa ambazo zina kama ulaghai fulani. Mtu anakuja anaita mkutano, anaonyesha mapungufu tu yaliyoko madarakani, afu katika hilo anataka kutengeneza kama ndio credit ya kwamba yeye anaweza asiwe na mapungufu. Sasa sisi vyama vya upinzani tushashika halmashauri nyingi sana. Kwa mfano halmashauri ya manispaa Kigoma ilishakuwa chini ya Chadema, ikapata nafasi ya kuwa chini ya ACT hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa wananchi walishaona vyama vya upinzani vikishika mamlaka. Sasa hatutaki kwenda kama vile havijashika mamlaka. So ukiangalia kipindi cha miaka 30 iliyopita hii tumeshika mamlaka huko nyuma, yaliyotokea kwenye mamlaka yetu yalifanana fanana sana na yaliyofanyika na CCM. Kwa sababu tulikuwa tunakwenda bila ajenda za msingi kwenye mikutano yetu. Na naweza kuwapa case study moja. Mimi nina uzoefu na nitaitumia manispaa ambayo imeshatawaliwa na upinzani kwa muda mrefu sana ya Kigoma manispaa. Kigoma pale Chadema ilikuwa madarakani. Wakati Chadema imepata mtikisiko, Zitto ameondoka Chadema akaenda ACT. Walipokwenda kufanya mikutano yao Chadema kutaka kuichukua ACT kwenda kuichukua halmashauri ya manispaa Kigoma, waliorodhesha mapungufu ya Chadema kila mkutano, kila siku. Wananchi wakadhani kwa sababu ACT inakosoa vizuri mambo ya Chadema, labda ACT ndio inafaa, wakaipa ACT mamlaka. ACT ikaingia madarakani kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2015 mpaka 2020. Sasa angalia kitu kilichokuja kutokea. Chadema kwenye miaka mitano ya mwisho 2010 mpaka 15 walipata hati safi 4 na mashaka 1. Lakini sasa ACT walivyonadi mikutano yao kuonyesha mapungufu ya Chadema, wananchi wakadhani wao ndio wanaweza bila njia mbadala, wakapewa halmashauri, wakapata hati chafu 4, yaani miaka 4 mfululizo hati chafu. Alafu wa mwisho, mwaka wa mwisho ndio wakapata hati ya mashaka. Sasa hii imekuwa inatokea maeneo mengi sana. Yaani wananchi wakiambiwa tu mapungufu wanadhani kwamba labda wewe ndio unaweza. Sasa hichi kipindi cha miaka 30 ya pili ya vyama vya siasa ni vizuri tukapimwa kwa njia mbadala ya kuwasaidia Tanzania, na sio hoja ya umahiri wa kukosoa peke yake. Maana tulishakosoa tukaaminiwa tukapewa halmashauri. Kilichotokea ni hicho kilichotokea. Sasa sisi kama NCCR tumeamua tuwe Chama kiongozi, kama tulivyoongoza kwenye kuingia kwenye mageuzi nchi hii, tumeamua kuwa pia chama kiongozi cha kuleta siasa za awamu ya pili ya miaka 30 ya pili ya mageuzi katika nchi yetu. Kwa katika hilo hatupasi kuja kama ambavyo mmezoea. Na mtasubiri mkutano wetu, mtatusikiliza. Tuna approach zingine kwa namna nyingine. Kwa hiyo sababu ya ukimya wetu ni hiyo, bwana mwandishi wa habari.
Asante sana.
Asante.
Kila la heri.
Asanteni sana. Mwezi wa 5 mwaka huu ilitakiwa serikali ifanye maandalizi ya kutosha, ambapo moja ya maandalizi ni pamoja na kuangalia jinsi watakavyoishi hao watu ambao wanategemea shughuli za uvuvi katika maisha ya kila siku. Watu wanategemea chakula kupitia uvuvi huo, wanategemea mavazi kupitia uvuvi huo, pesa za kujikimu na kila kitu wanategemea uvuvi huo. Sasa ili uweze kufunga ziwa kwa shughuli za uvuvi, ni lazima serikali kama chombo kikuu ambacho wananchi wanakitegemea kiwe kimeandaa mazingira rafiki ya watu watakavyoishi wakati mmefunga ziwa. Yaani ni sawasawa kabisa na serikali izuiliwe kukusanya kodi alafu ijiendeshe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi NCCR tunaona kwamba ikiwa mkataba huu utatekelezwa kama ambavyo unavyoonyesha kwenye article namba 14 ya mkataba wa TAFIMA, kama utatekelezwa, tunaamini wananchi hawa wa maeneo pembezoni mwa ziwa Tanganyika wanaweza wakachukua hatua ambazo hazitabiriki. Na hii ni kwa sababu kuzuia shughuli za uvuvi bila njia mbadala ni hukumu ya kifo kwao, kwa sababu hawana shughuli nyingine yoyote ambayo inawasaidia kwenye maisha ya kila siku. Na sisi kama NCCR Mageuzi tunaiomba serikali, na kwa hiyo hatua ya awali tunawaomba serikali iahirishe utekelezaji wa huu mkataba kwa mwaka huu mpaka pale watakapokuwa wamejiandaa. Na maandalizi ni mepesi sana. Ndio maana shangaa kwa namna gani serikali haijafanya chochote. Ni lazima iandae njia mbadala ya watu kupata samaki kama ziwa limezuia shughuli zake. Na njia mbadala ziko nyingi. Kuna uvuvi wa kutumia cages. Wangeweza kusaidia msaada wa kuweza kuwezesha hawa wamiliki wa vyombo vya uvuvi kuwa na cages kwa ufadhili wa serikali. Zile cages zingesaidia kupunguza makali kipindi ambapo shughuli za ule uvuvi wa kawaida zimezuiwa. Lakini pia kuna mchakato wa kuendesha uvuvi kupitia mabwawa. Kwa mfano ukienda pale Kigoma manispaa wanayo mabwawa mengi. Yale mabwawa yakitumiwa kwa ajili ya kufanya shughuli za ufugaji wa samaki kwa mazingira ya dharura kama haya, inaweza ikapunguza huo ukali wa maisha utakapopelekea na ufungaji wa huo mkataba, au ufungaji wa ziwa kutokana na mkataba wa TAFIMA. Kwa hiyo tunaitana hapa, ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama kuiomba serikali ihairishe utekelezaji wa huu mkataba kwa mwaka huu mpaka pale watakapokuwa wamejiandaa kuwawezesha wananchi wanaotegemea shughuli za uvuvi katika maeneo ya Ziwa Tanganyika kuishi wakati wamefunga ziwa hili. Kwa hayo machache, Mheshimiwa waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana na niwaombe mtufikishie hizi taarifa kwa wananchi na wote wanaohusika kwa maana ya serikali. Asanteni sana. Kama kuna maswali na mengine tunaweza tuka respond then tukafunga.
Labda kwenye ukisoma mkataba hizo article na nini, unaruhusu pengine kublock hii kitu, whether ni kwenye court ama kwenye nini, unaweza kublock kwa sababu mnadai na hiyo mkataba, au kama hakuna, ni njia gani ambayo unashauri wananchi pengine kama serikali ita refuse kufanya hichi ambacho mimi napendekeza?
Kimsingi kama serikali haitoweza kutusikiliza ile ombi letu la kusitisha mkataba huu kwa muda, sisi tunawashauri wananchi watumie njia nyingine za sheria za kuweza kuzuia jambo hili. Na sisi kama chama tuko tayari kabisa kushirikiana na wavuvi wote na wananchi wote katika maeneo husika ikiwa serikali haitosikiliza ombi hili la kuzuia mkataba huu kutekelezwa mwaka huu. Tutashirikiana nao kwa njia mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwapa wanasheria wa chama watashiriki na njia nyingine zozote ambazo tutashauriana kama chama kwa kusaidia wavuvi hao.
Na ukisoma vizuri kwa hizi nchi jirani ambazo zinapitiwa na hii, wao wenzetu wamejiandaa kwa research ambayo imefanya.
Kwa taarifa tulizonazo hakuna maandalizi ya msingi.
Wao baada ya mkataba wameanza kusubiri tu tarehe ikifika wazuie. Hakuna maandalizi ya msingi. Tumejaribu kuangalia baadhi ya mataifa, sio vizuri kidiplomasia kuanza kutaja hali zao, lakini ukweli ni kwamba hakuna maandalizi ya msingi kwa taifa lolote kati ya mataifa yaliyosaini huu mkataba wa TAFIMA. Hakuna maandalizi ya msingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.